Nikukaribishe kwenye madhabahu ya Niko Shining Star Heavenly Embassy. Leo tunalo darasa na topic na fundisho linalosema unasumbuliwa na mawazo mabaya. Njia hizi saba zitakusaidia kuyashinda rohoni na mwilini. Kuna wakati kwenye maisha yetu tunaweza kuwaza mabaya, tunene mabaya, tufikiri mabaya na tuishi maisha ambayo yana majuto na majonzi na uchungu mioyoni mwetu. Lakini njia hizi zitakusaidia kushinda. Cha kwanza, anza kujiwazia mema na anza kuwawazia mema wengine. Kuna watu wengine ukiwaona unaanza kuwahukumu. Lakini pia kuna watu walikutendea mabaya ukajisemea sitowasamehe kabisa kabisa kabisa. Leo amua kusema na wasamehe, na hakikisha unawasamehe leo na kuwaachilia. Kumsamehe mtu si mpaka umvute tena kwenye maisha yako. Kama alikuwa ni adui, anaweza kuendelea kuwa adui. Kusamehe mtu ni kupumzisha moyo wako na kutoa mzigo ndani yako, ndani ya moyo wako na ndani ya mawazo yako. Lakini kitu cha pili, ongozwa na neno katika fikra zako na katika maisha yako ya kila siku. Ona neno linakataza nini na linakuelekeza katika nini, nafanya hicho kilicho sahihi. Lakini tatu, jizungushe na watu walio sahihi na kujitenga na watu wanaokatisha tamaa, wanaokuogopesha na wanaokurudisha nyuma. Hiyo ndo safari itakayoweza kufika kwenye mapenzi ya Mungu. Lakini nne, jitenge na kila kitu kisicho kizuri na kisicho sahihi katika matendo, katika mawazo, katika maneno na katika mfumo wa maisha yako. Lakini tano, waguse wahitaji na watu ambao hawajiwezi. Hiyo ni mbegu umepanda ambayo hata na watoto wako na maisha yako havitosahauliwa na Mungu. Lakini sita, weka malengo sahihi yanayoendana na mapenzi ya Mungu. Leo kuna watu wana maono makubwa na wamefanya vitu vikubwa, lakini wamemtukuza shetani. Wengi wamefanya vitu, wamefanya mambo makubwa, lakini hayo yanapromoti shetani kwenye maisha yao. Wanaharibu maisha ya watu. Mfano, let's say leo una maono makubwa labda ya kuuza pombe, ya kuuza vitu vya kuua watu, vya kuwachanganya watu. Na maana hayo ni maono, lakini ni ya shetani. Hayo hayaendani kabisa na mapenzi ya Mungu. Unaweza kuwa na malengo makubwa, lakini malengo ni ya kuharibu kizazi, kutoa mimba za watu. Labda wewe ni daktari. Kwa hiyo usifikiri hapo unatimiza mapenzi ya Mungu. Kwa hiyo hakikisha unaweka malengo sahihi yanayoendana na mapenzi ya Mungu na anza kuyafanyia kazi bila kukata tamaa. Lakini saba na mwisho, usikubali kuchoka, usikubali kukatia tamaa maisha yako, na hakikisha unajenga matumaini ya sasa na ya baadaye. Maisha yako hapa duniani, usifikiri ukiwaza kuondoka ndo unaondoka leo. Kupitia matatizo sio mwisho wa maisha. Nataka nikwambie kuna watu leo wamekubaliana na maisha ya matatizo na wameenda nayo kwa muda mrefu, wengine wakiwa na matumaini ya kufa kesho, lakini hawajafa kabisa. Kwa hiyo kuliko kufika hali ya kukatia tamaa maisha yako, jikongoje, amka tena, anza safari upya. Nataka nikwambie unaweza. Usijikatie tamaa na usichoke kumpenda Mungu na kuishi maisha na yanayomtukuza Mungu. Nataka usiache kufuatilia mafundisho haya, lakini pia usiache kubadili maisha yako na usiache kuchukua vitabu vyetu ili maisha yako ya kiroho yawe na nguvu na maisha yako ya kimwili yawe na matokeo makubwa ya hapa duniani na maisha baada ya hapa. Nawapenda. God bless you. Be a shining star in Jesus' holy name. Thank you for watching.